Anaogopa kuitoa mimba aliyoipata miezi 6 mara baada ya kujifungua kwa operation. Rafiki wa rafiki fulani. Kuna kitu watu hawakifahamu. Iko hivi, hedhi huwa inakuja ikiwa yai halijakutana na mbegu ya mwanaume kurutubishwa kuleta ujauzito. Ndiyo hedhi inakuja. Kwa hiyo ukiwa unanyonyesha, maanake unakuwa unasubiria hedhi ije. Sasa hedhi inaweza isije, maanake yai likiwa limetoka ukaingiliana na mwanaume, then mbegu ikakutana na yai, mimba ikatungwa bila kuona hedhi. Hapa ndipo watu wengi wanakuwa wanakosea, kwa sababu wanasubiri waone hedhi ndio waseme ya kwamba tumeshakuwa tayari kwa ajili ya zoezi hili la kushika ujauzito, kwa hiyo sasa hivi inabidi nianze kutumia kinga au niwe makini. Kwa hiyo ukiwa unasubiri hedhi, utajikuta hedhi haiji, itaunganika juu kwa juu, ujauzito unakuja. Hapo nadhani nimeeleweka. Ondoa shaka kuhusu mtoto atakula nini au atafanya nini, kwa sababu kama ni maziwa mama yatamtoka tu mtoto atakapozaliwa. Huyu mwingine endelea na mambo yao kama ni kumnyonyesha, ila kama utapata nafasi hakikisha unavumilia hivi vyote, zoezi hili lipite. Kutoa mimba kwa kuhofia watu watakuonaje ni miongoni mwa makosa ambayo unayafanya ya kipuuzi sana. Share makala hii na mwanamke fulani kumkumbusha, lakini nipende kuwatia moyo watu wote ambao wanapitia kipindi kigumu hususani kwenye uzazi, aidha hawapati ujauzito au wanapata lakini tunakutana na changamoto kama hii hapa kwenye comment. Tuendelee kuwa na imani, tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kinatoka kutokana na kudra, neema pamoja na mtazamo wake ambao sisi hatuwezi kuelewa. Hii ni SWAHILIMEDICS. Jitambue, jitibu, jiamini.